Kae kwa lodging.
Kabla nimtafutie nyumba ya kuishi.
Wewe mwanamke wewe, mimi niachilie.
Wewe. Achana.
Simwambia niache.
Niachilie. Si niachilie ama ni wawili tunaongea hapa wewe.
Achana. Achana na yeye tafadhali.
Niache.
Hebu kwanza
Ebu baba Kyle, ebu baba Kyle, ebu nani wa madam siuende basi uvae nguo.
Niache. Ah!
Sasa
Niache. Uendi mahali wewe.
Hebu kwanza ende avae nguo tafadhali.
Kaa hapo.
ende
Wacha kwanza ende avae
Kaa
uvae nguo.
nguo.
hapo.
Acha avae nguo mama nani.
Wacha kwanza avae nguo.
Acha avae nguo. Ebu ende uvae nguo
Niachilie.
Tulia, tulia, tulia.
tafadhali.
Tulia. Saa hii niko na mwingine mwenye ananipatia amani kukuliko, na uachane na yeye tafadhali.
Mwingine ni nani? Oh.
Hananga amani kwako.
Mimi
Kwa hivyo ulikuwa unajua niko.
Ah ah.
nimetosheka.
Siku hata kama siku anajua kwenye alikuwa kuanga na amani.
Kwa hivyo ulikuwa una
Kwa sababu kwake nimetosheka.
Hivyo ndivyo alikuambia.
ndivyo alikwambia.
Sana mpeanga amani kila kitu.
Nimetosheka.
Na tukikaa na wewe hapo kwa nyumba, hiyo wakati yenye unakujanga kukaa kwa nyumba yangu yenye najilipia, unaniambia, "Oh, baby niko
Eh?
Hapana.
sawa, hautaki kitu, niletee pombe."
Ah.
Hiyo ndio kazi unashindanga umeniambia juu ya huyu
Hananga amani.
Babes.
mwanamke.
Si ndio?
Hananga amani.
Sasa unajua kwako nikitoka sikuwa na amani.
Hebu niambie.
Wakati nimepata mwenye ananipatia amani, sio sex peke yake,
Amani ni sex.
Nini ingine?
hata amani ya kutulia kwa roho. Huku unanipatia amani mimi.
Kama aje
Yes, hakuna kwako ilikuwa tu makasiriko.
makasiriko.
Makasiriko mingi sana.
Hata ako na furaha.
Madam, nitakosa aje makasiriko?
Vita. Si hata umeona saa hii hata mwili saa hii unaona mwili yangu imebadilika, sio venye nilikuwa nakaa kwako.
Ninyamazie? Si uninyamazie. Madam, nitamnyamazia aje?
Sasa ni nyamaze. Hebu kwanza wewe, hebu kwanza enda na hawa watu wako wa kamera.
Madam, mnafanya nini?
Hebu enda na hawa watu
Nitamnyamazia.
Hiyo masaa yote sasa ndio unaona ulize tunafanya nini?
wa kamera.
Eh?
Hebu enda na hawa watu wa kamera.
Mnafanya nini huku?
Hebu toka na hawa watu.
Wachana na wao.
Unajua ungeniuliza
Hebu toka.
Wachana na wao.
hivyo mapema.
Hebu toka na hawa watu wa
Ah ah, hamko.
Ah, hebu ngojeni, tulikuja hapa na
toka, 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 toka.
Wachane na wao.
tutongoja msee.
Tokeni, tokeni na hawa watu wa kamera na huko.
Wachana na wao.
Mister, wewe nani?
Wachana na wao.
Unaitwa
Ni mimi
Toka na watu wa kamera.
nani wewe?
nimemleta hapa na ni mimi nitamtoa.
Ni sawa ndio umemleta.
Hapana.
Lakini sasa kwenye imefika, wacha mimi tuendelee na vyenye tulikuwa tunafanya na huyu mwenye tuko na yeye kwa saa hii.
Ni mimi.
Ni sawa?
Hakuna.
Wacha vyenye tuendelee sisi, si tuondokeeni tafadhali.
Nyinyi mtoke.
Mister, sasa ndio umeona tuna record.
Mtuondoke, yes. Hata kama mlikuwa mmeanza kitambo, haina shida.
Hebu tokeni nyinyi.
Hiyo yenye mmerekodi imetosha, haina shida.
Acha kunisukuma.
Wachani kumpiga basi, simuachane na yeye.
Hapana.
Chana na mimi.
Wacha aende tu. Si tuache tuendelee na maisha yetu.
Unasema si amani nakupatia.
Kama mtu wako atakuja, endeni.
Mimi unajua wakati nilikuondokea, hiyo tu iliisha. Wacha mimi niendelee na maisha yangu na wewe uendelee na maisha yako.
Kama uliachwa achika.
Tuachane tu vizuri.
Si uache yeye deal na bwana yake. Wewe mbona unaingililia?
Mimi sio bwana yake. Nani amesema mimi ni bwana yake?
Unasikia anamkataa.
Relax. Wewe unajua madam, wewe ni kukuja umekuja, si ndio?
Mimi sio bwana yake.
Sa si uko na mtoto na yeye?
Ni mtoto tuko naye lakini mimi sio bwana yake.
Nilipata mtoto nikimaliza after form 4. Nimesoma campus. Nimesoma. Si nilipita?
Mbona ulikataa shule?
Nilipita. Ona huyu.
Wewe mwenyewe ndio wewe.
Ona huyu.
Mbona si ni wewe?
Unajua mimi nilikuwa nimesoma, wewe ulikataa shule.
Si wewe ndio ulikataa.
Nilikataa shule.
Si uliniambia hutaki kuendelea na masomo?
Nani alikudanganya?
Si ulikataa?
Si ni wewe ulisema.
Mimi sikutaka kuendelea na shule juu
Si ni wewe
Hebu
nilijua
tu, wewe ndio ulisema.
acheni kushinda
nitamaliza.
Wewe.
mkirusharushiana mikono hapa tafadhali.
Ngoja mimi nataka hata muondoke. Muondoke.
Mi siondoki, nimesema hapa ninatoka nikiwa
Hebu muondoke na watu wako wa kamera. Nini kufanya nini?
Unatoka na nini? Hakuna kitu unatoka nayo huku.
Nini ingine unataka hapa? Wakati tu mimi niliondoka kwako, hata nilikuachia kila kitu, hakuna kitu nilibeba.
Kitu gani hapo ulinunua kwa hiyo nyumba?
Niliondoka. Mimi niliondoka na nguo zenye nilikuwa nimevaa. Hakuna kitu ingine nilikuwa nimebeba.
Wewe unatoka na watu wako wenye umekuja na
Kwa hivyo hizo ndizo
Wewe
wao.
vitu umejinunulia peke yake.
beba watu wa kamera.
Hao watu mnatoka na
Hizo
Madam,
wao.
nilikuachia kila kitu.
madam, mi sitaki mshinde mkinisukuma tafadhali, sawa?
Madam, hebu tokeni. Tokeni tafadhali. Hebu tokeni.
Hautoki. Toka.
Tokeni na watu wako wa
Hautoki.
She's here na she's here
kamera.
Hautoki.
To do what?
to demand answers. See, you ask her why she's here.
To do what? Ulikuwa umekujia nini?
Kwa nini unakuja huku?
Ni nini ulikuwa umekujia?
Madam, hebu tulia because you're not the one who is, wewe si wewe unaulizwa maswali.
Yes. Ni nini?
Anataka kuongea na huyu baba mtoto wake.
Ulikuwa umekujia nini? Ulikuwa umekujia nini?
Wewe ni baba Kyle.
Yes, nasikatai.
Haya. Kyle anasomanga.
Nasikatai.
Ulijua hivyo?
Hiyo sijakataa.
Haukuwa unajua.
Lakini sijui.
Okay, we nani, mbona ungempigia simu mwende? Okay, we mbona hujakuwa ukichukua simu? Unajua kukuja kusolvia vitu kwa lodging, I make sense. It's not making sense. You've not been picking her calls.
Mimi wakati nilikataa kuchukua simu zake, wakati unajua ukioga mtu unastahili kuoga kila kitu.
Kwa hivyo umekuwa ukikataa kuchukua simu zangu.
Mimi nilimnawa mkono nikasema
Sasa ni aibu unapatwa mkihave sex na huyu dem hapa na huyu sijui nani.
haina shida kwa sababu mimi nilimwacha. Hata ndio nashindwa nini amekujia hapa.
Na tena nakuja na watu wa kamera.
Mimi nataka unisaidie kulea Kyle.
Hata unakuja hata hauna aibu, unakuja mpaka na watu wa
Na
Unaleta aibu.
kamera. Watu wa kamera aibu. Unajua mimi siwezi stuka juu ya kuletea watu wa kamera kwa sababu mimi tayari hata watu wanajua mimi nilikuacha.
Mlete karibu. Muoneshe uso vizuri.
Hata haina shida. Chukua tu vizuri.
Huyu ndio huyo, ndio huyo.
Kwa sababu hata mimi siwezi stuka kwa sababu hata watu wanajua mimi tuliachana. Na wakajua tuko na huyu sasa.
Tuliachana.
Sasa hiyo haiwezi nistua mimi.
Kila mtu anajua sasa.
Yes. Sasa haiwezi nistua.
Hata ndio nashindwa nini mnafanya hapa.
Madam, acha nikwambie, marafiki zake wananiambia,
Si muende, si hata endeni madam, hamna shughuli zingine. Hamko na shughuli nyingine mnaweza fanya na hapo. Mtuache hata sisi tuendelee na shughuli zetu.
Ehe.
Si mtuache sisi tufanye shughuli zetu.
si wewe peke yake analetanga hapa. Unajua hivyo?
Ah ah.
Si mtuache.
Ati kuna wengine.
Eh?
Kuna wengine.
Bwana yako si mara ya kwanza amekuja kwa hii lodging.
Kuna wengine.
Nani?
Umekuja huku mara ngapi?
Mimi hakuna mtu hapa, hakuna mtu mwingine, wacha nikwambie babes.
Umekuja huku mara ngapi? Umekuja huku mara ngapi?
Wacha kudanganywa na huyu.
Akona
Na kudanganya.
Ni unajua sasa kwa sababu yeye mwenyewe
kama huku niambia uko na huyu, mbona hao wengine unawaletanga?
hakuna mtu nimeleta kwa sababu huyu sasa unajua amejua sina mwingine isipokuwa tu wewe.
Mbona hukusema uko na huyu? Na mbona hukuniambia uko na mtoto?
Okay, umemwambia unakujanga kuleta wanawake wengine huku. Juu si tumetoka huko chini, tumeambiwa this is not the first time unakujanga huku.
So
Unakujanga
Hii ni mara yangu.
unawaletanga huku?
kila siku.
Hapana, huyo ni kudanganya, mnadanganywa. Mimi sijaileta mtu mwingine hapa.
Unawaletanga huku?
Wewe ndio tu umekuwa wa kwanza. Na sina mwingine, na sijaileta mwingine mimi.
Ah ah. Mbona huyu anasema unawaletanga wengine?
Huyu sasa ni
Tukienda tuangalie ile kitabu,
Na
kukudanganya kwa sababu yeye anata
mister, tukienda tuangalie ile kitabu iko pale, hakuna jina yako itapatikana hapo.
tukienda kuangalia huko
Hamwezi ipata hapo.
Unajua tumetoka hapo saa hii.
kuna wengine, kuna
Hakuna.
Iko
wengine,
Hata mkienda
wengine.
kuna wengine.
Iko wengine.
hakuna wengine babes.
Unaletanga wengine wangapi?
Sasa tena mmekuja kushikania na huyu ndio sahi hakuna mwingine isipokuwa
Je, ndio tujue ni wangapi wako huku. Eh,
Ukae ukijua si wewe peke yako umedanganywa.
tu wewe, kwa sababu yeye mwenyewe amejua sasa tuko na wewe. Sasa ndio maana
amezoea,
Hiyo ni mazoea.
amekuweka hiyo nini.
amezoea kuharibia wasichana.
Hakuna kitu kama hiyo.
Uko na wangapi?
Usidanganywe na huyu kwa sababu huyu anajua chenye sasa kwenye niko.
Wacha nikwambie wewe mwanaume.
Huyu ni kukudanganya na anakudanganya ndio tuharibu ile maisha tulikuwa
Wewe mwanaume.
Hapana, hakuna maisha sasa.
tunaishi.
Wacheni kumpiga basi, wachaneni na yeye.
Wewe mwanaume.
Mbona mnampiga?
Nimerudi shule, madam.
Ni sawa, ni sawa.
Wacheni kumpiga basi.
Na mimi sikatai.
Mister, see, you just be honest to your ladies, uambie they are not the only ones, kwa sababu hata mimi na wewe tunajua, mimi na wewe tunajua si hawa peke yao unaletanga hapa.
Yes. No, madam, mi siwezi ongea.
See, I've seen the books there.
Zinasema aje?
Okay, do you have a phone? No, do you have a phone?
Yes, I have a phone.
Bring your phone. Kama unasema ukweli, bring your phone.
For the time being, my phone is off. It is there in the reception.
We are going to charge it. We are going to charge your phone.
Iko hapo kwa reception.
Tuende kwa reception.
Yes.
Aya, toka twende, uende simu kwa reception.
Can we go?
See you leaders, mi na go na wewe wapi? Tuende simu.
Unaendea simu wapi na uko na simu kwa mfuko?
Wacha nichukue simu kwa reception.
Unaendea simu
Haya, twende.
Madam, kwa nini mna record?
ni kutoroka, anatoroka.
Kwa nini mna record hapa hata nikiwa nje?
So unasema uko na simu kwa reception na niko iko kwa mfuko.
Ako na simu kwa mfuko, kwani anaendea wapi?
Nilikuwa nataka kuchukua simu.
Si ni twende tukachukue kwa hiyo reception.
Madam.
Unaendea simu wapi na uko
Wacha tuongee.
Si umesema iko kwa si
na simu? Simu wapi na uko na
Wacha madam.
ulikuwa umesema tunaenda kwa reception.
simu kwa mfuko?
Madam.
Unaendea simu, peana simu kama hauna makosa.
Ah ah, twende, ah ah, wacha si twende. Ah ah, kuja twende. Si umesema simu iko kwa reception?
Madam.
Twende kwa reception.
Madam. Kwa nini
Unaendea
Alafu si
mnachukua video mpaka tukiwa hapa nje?
simu wapi na simu iko kwa mfuko?
umesemaje?
Simwache tu tuongee tu, tuongelee hii mambo hapa.
Ako na simu ama ana?
Ako na simu kwa mfuko, ni kutoroka
Simngoje tuongelee hii
Tupatie simu
anatoroka.
mambo.
basi.
Simwache
Ah
Peana simu kama hauna
tuongelee.
ah, tupatie simu basi.
makosa.
Tuongelee hii mambo hapa.
Peana simu kama
Toa simu yako.
Ni sawa, peana simu.
hauna makosa.
Toa simu yako.
Umesema uletangi other ladies hapa, ukasema iko kwa reception.
Eh, toa simu.
Nikakwambia twende simu kwa reception tukiangaliaga vitabu.
Peana simu kama hauna makosa.
How often do you come here?
Peana simu.
Unakataa. Kama uko na simu kwa mfuko peana.
Peana simu.
Na siku kwanza mkataza kunichukua kwa video madam. Kwa nini mnataka kuniaibisha?
Nimesema hakatazwi.
Kama hakuna wasichana wengine peana simu.
Hakatazwi.
Babes, ni nini sasa, ni nini mnaniletea aibu nyinyi wote wawili?
Wewe
Ah, kama hakuna wasichana wengine toa simu.
mimi niko na aibu.
Peana simu.
Si tuongelee, si tuketi hapa tuongelee hii mambo.
Hapana, peana simu.
Si tu kwanza tuongee hii mambo.
Madam ako na simu.
Patie simu.
Peana simu.
Haki, kwa nini? Kwa nini mnafanya hii mambo iwe ngumu namna hiyo?
Peana simu, ako
Wewe ndio
Kwa nini mnafanya
na simu kwa mfuko.
unafanya ikuwe ngumu kwa sababu mimi hata hapa sisemi kuna makosa.
ni
Makosa ni eti unadanganya huyu, unamwambia mutampeleka kwao, unamzalisha, unamwacha. Sasa tena uko na huyu, ulisema ni rafiki yako, ati umekuja
Peana simu.
na hiyo si yote sikatai.
kumkombolea huku. Na sikatai.
Lakini huyu tuliachana, sasa tuko na huyu.
Nao huyu
Sasa shida inatokea wapi hapo?
Na kama uko na wengine, peana
anataka kujua kama uko na wanawake wengine.
Sasa wa nini sasa na ni yeye tuko na yeye peke
simu.
Tusaidie simu basi
yake?
Basi toa simu yako kama hakuna wasichana wengine.
tuone, tujue kama ni kweli.
Sasa simu ni ya nini tena?
Peana simu.
Ya nini tena madam? Eh?
Nikutoa kwa mfuko?
Sasa kwani mambo imefika mpaka hapo?
Eh, imefika hapo.
Si babes tumeongea kila kitu tumesikizana.
Hapana, hakuna kuongea, si nitakutoa simu kwa mfuko.
Babes wachana na simu yangu tu tafadhali.
Ah ah, acha tuone kama uko na wasichana wengine.
Wachana tu na simu. Wachana tu na simu.
Ndio simu.
Sasa
Eh, uko na simu.
So mister, uko na simu na ulikuwa unadanganya una simu. Mbona unadanganya?
kuna simu nilikuwa
Hebu angalia kama kuna wasichana wengine hapo.
kuna simu nilikuwa nimeacha hapo tu kwa reception. Nilikuwa naangalia.
So uko na simu mbili?
Hebu angalia hapo.
Niko na simu mbili.
Simu hadi imefungwa. Kuna password.
Ataweka, ataiweka. E, tuwekee password, shika.
Weka.
Tuwekee password kwa hiyo simu. If you know you're not cheating on them, if you know you're not cheating on them, tuwekee password.
Weka.
Sasa mbona unatetemeka mzai?
Mimi sina shida, niko sawa. Si chukua. Chukua madam, angalia tu. Mimi sina shida.
Keti chini, keti chini.
Mimi niko sawa, mimi niko sawa. Niko sawa madam. Niko sawa tu. Niko sawa tu kama nimesimama. Niko sawa.
Hakuna.
Umeona namna gani? Hapo hakuna hapo hakuna mtu unaweza pata hapo.
Acha tuangalie kama uko na wasichana wengine. Ndio huwe unatudanganya sisi wote.
Hapo hakuna msichana mwingine hapo unaweza pata.
Naletanga wengi.
Ni wewe tu umebaki. Huyu tuliachana kitambo.
Hapana.
Hakuna msichana mwingine hapo.
Hawezi niambia kuna wengine na hauna. Uko na wengine.
Mimi hapana.
Masi ni nani?
Eh?
Masi ni nani?
Masi ni mfanyikazi wangu wa kazi.
Kazi gani?
Kwenye nafanyanga kazi.
Si hadi tukiingia umesema huyu ni mfanyikazi wako ama
Huyu nilikuwa
Oh, kuna
unamsaidia kutafuta kazi.
namtafutia huyu.
Masi.
Huyu nilikuwa namtafutia kazi.
Hebu angalia kwa message zake.
Kuna Masi.
Huyu nilikuwa namtafutia kazi.
Kuna Masi. Mmeongea sana na Masi. Alafu
Eh, huyo ni ako kwa reception.
Wanaambiananga aje na yeye Masi?
Huyo ni yeye ako kwa kazi yangu.
sweetheart. Wewe ndio umeseviwa sweetheart.
Ha?
Eh, huyu ndio sweetheart.
Hapana.
Angalia namba, acha kusema hapana. Juu
Hiyo si
Huyu ndiye sweetheart.
unaona hizi ni calls zenye zimeingia before tuingie hapa.
yangu. Hiyo si yangu. Hiyo si yangu.
Sweetheart ni nani?
Huyu ni sini huyu, hakuna mwingine.
Ako na mwingine, hiyo si namba yangu.
Angalia madam, acha kusema si wewe. Nataka uangalie hii namba, sawa?
Eh, hiyo si yangu.
Huyu ni yeye, hakuna mwingine. Si ni yeye?
Si yangu hiyo.
Uko na simu? Ujue pia wewe unaweza kuwa unadanganya. Do you have a phone?
Eh, yangu iko hapa.
Aya, nataka uniwekee namba yako. Ikikosa kulia hapa. Ama wewe unajua hii namba?
Namba gani hiyo?
This one.
Ai, hapana. Hiyo si namba yangu.
Uko sure hii namba si yako?
Ah, si yangu.
Hii namba ni ya nani?
Sio.
Aya, kuna sweetheart, kuna Masi. Alafu nimeona kuna Karau. Sijui umesave nani Karau. Aya. M-Pesa, una save mtu M-Pesa?
Eh, huyo ndio ananiwekangia pesa.
Eh,
Eh, hapo
Unamsave M-Pesa?
M-Pesa.
huyo ndio ananiwekea ama naenda kutoa hapo.
M-Pesa mnatumia na emojis za love.
Eh.
Hizo
Acha tusome.
Acha kuangalia simu yako.
M-Pesa alikutext asubuhi, good morning, ukamwambia good morning too. Akakuuliza rada ya leo uko wapi? Ukasema niko mahali job lakini naweza rudi weekend. Akakwambia unitolee form juu ni kama hautaki stori zangu. Huyu akamwambia no please don't think like that. You know I still mind you as one of my first loves. Si unajua kutoka kitambo nimekupenda.
Kitambo ni miaka ngapi?
Kita.
Akakwambia nini?
Ulimpenda lini?
M-Pesa, mbona unasave mtu M-Pesa?
Goja. Huyo msichana ni yeye huwa anaitwa kwenye huwa anatoa tu pesa.
Ni msichana kwani?
Yeye ni huwa kwake.
Aya, akakwambia nini? Okay, as soon as umerudi you inform me. Bye. Mkaachana. Masi alikutext akakwambia textbooks, hebu relax, textbooks na pens zita cost 500.
Hey, Masi, M-Pesa.
It's either you send kwa simu yangu ama ya my mom. Na nisihave kukukumbusha. Ukasema I know my responsibilities as the father, sio lazima ushinde ukiniambia.
Kwa hivyo uko na mtoto mwingine?
Na tutakosana
Uko na mtoto wani mwingine na Masi? Eh?
kushinda ukipiga.
Simwache hii kishanga. Simwache
Relax.
Hapana,
hii mambo.
Hebu
uko na
Simwache
ngoja.
msichana mwingine na Masi?
hii kishanga hii mambo tumalizie tu hapa.
Ngoja.
Sasa ni nini shida iko wapi?
Tutakosana ukishinda ukinipigia simu. Stop this nonsense.
Sasa ni hii kisanga yote ni ya nini tafadhali?
Eh?
Umemwambia nini? Stop this nonsense.
Uko na watoto wangapi? Ako na watoto wangapi huyu?
Uko na mtoto mwingine?
Mimi najua mwenye tuko na
Hapa.
Na uko na watoto
yeye, sijui mwingine.
Masi amekwambia kuhusu pencil, sijui pens na textbook.
wengine Masi?
Simwache hii kisanga yote ya nini?
Uko na watoto wangapi huko nje?
Ni mmoja tu.
Mmoja.
Na
Na huyu mwenye
Okay, huyu Masi ni nani?
huyu Masi.
anaongelewa.
Kuna Masi hapo?
Mimi ndo nasoma vitu hizi ni nini? Hii nani mimi hebu angalia.
Kuna Masi na wako na mtoto.
Si
Mbona unasema responsibility zake kama father?
Hebu angalia.
tumalize hii mambo, hii kitu ishe. Si tafadhali tu tumalizane hii mambo ishe. Tafadhali. Eh?
Hapana.
Babes,
Hebu leta.
Mimi si babes.
ni nini shida iko wapi? Eh.
Wewe
So there is Masi na kuna huu M-Pesa.
usiniguze.
M-Pesa kumbe ni demu mwingine pia umesave M-Pesa.
Unawaletangaa huko
Huyo anatoa
Masi ni
bado.
hapo ni
baby mama. So uko na baby mamas wawili na uko na demu mwingine na uko na huyu.
Hata maybe si hao tu, kuna wengine wengi.
Aya, ngoja.
sasa ni nini?
Relax.
Wewe ureciria Kariuki nĩ kũhenia ahenagia?
Leta tu. We.
Si ungoje tuendelee kusoma.
Uko na wengi?
Tafadhali, tafadhali tusifikishane hapo tafadhali.
Wapi?
Hapo kwenye tumeelekea tafadhali. Hebu tuache.
Nimeuliza sweetheart ni nani, hujajibu.
Sweetheart.
Sweetheart ni nani?
Kuna mtu ameitwa sweetheart hapo?
Hii ni mimi nimesave.
Sweetheart. Hapa kuna sweetheart.
Eh, sweet. Aha. Huyo ni nani?
Nataka tusome pia hizi vitu hata wewe uvutangi message very well. You don't delete messages. Si ndio?
Kweli.
Ha?
Sweetheart alikutext leo leo, actually it was even before tukuanze kuku keep tabs on you. Nataka kusoma messages za wewe na sweetheart.
Tukiwa na wewe tu huku.
So you have to admit, kwanza tuambie sweetheart ni nani.
Ni hata si ai, hiyo simu kweli ni yenye ai, labda
Sawa?
Si ni simu yako?
Imetoka kwa mfuko yako simu.
Eh. Simu si ni yako?
Ah.
hata hapo sielewi. Sielewi
Sweetheart ndo huyu.
Huelewi aje?
hii maneno.
Relax, relax nisome hizi actually za sweetheart hata si kwa nini, sio kwa inaitwa nini, sio kwa
Simu ni wewe uko nayo.
Ndio maana nimesema hii mambo tumaliza.
WhatsApp, ziko SMS. Wacha tumalizane, tukimaliza mabibi zako wakijua, because ni mabibi zako wakijua uko na wanawake wengine huko nje.
Ndio nasema tumalize hii mambo. Mimi nimesema bibi yangu tu ni mmoja, ni huyu tu mwenye tulikuwa naye
Ni sawa.
Ah ah, mi si bibi yako saa hii.
hapa.
Sweetheart alikutext.
Tena umenikataa.
Si uko na sweetheart mwingine?
Relax. Sweetheart, sweetheart, relax.
Tena umenikataa.
Hebu ngoja.
Si uko na sweetheart?
Sasa madam, sio
Hii ni conversation. Relax mister. Si ulikuwa unakataa na unasema sijui nini inaendelea. Wacha tufanye hivi, nimalize hii conversation. Hii conversation ilikuwa imeanza. And I want you to see this. Hebu kuja hapa, kuja. Isikuwe mimi ndo na create my own word. Sawa? This is a conversation between yeye na sweetheart. Sawa? This is SMS. Unaona? Alimtext, hii ni ya juzi. Hii ni text ya juzi. Si unaona kutoka date 17.
madam. Sasa hii mambo sasa kwa nini mnataka kuniharibia?
Date 17. Ngoja, 10 am.
Kwa nini unataka kuniharibia familia tafadhali?
Relax.
Si wache familia yangu ni hii tafadhali.
Familia yako ni gani?
Hapana.
Aya, sawa.
Si wachane na hii mambo.
10, wacha nisome.
Si wachane na hii mambo.
Wacha nisome text. Umenipatia simu nisome.
Simu siko na kupatia ya kusoma text.
Umenipea simu. Relax mister. Baba Kyle, keti chini.
Hapana. Madam, wacha tumalize hii mambo.
10 am.
Wacha tumalize.
Sweetheart, mliongea na yeye date 17. Alikuambia yeye.
Wacha tumalize hii maneno.
Conversation imeanza katikati ukasema kama utamake uniambie, if not I can go by myself. Ukasema I'll make it on time. Unajua hizi meds ndizo zinafanya tuna survive. Ama pia kuna mtu ananigongea. Akasema kwani you don't trust me? Nilikwambia we use protection ukakataa. That's why I'm going through what I'm going through juu yako. Haya, ukamwambia nini?
Madam, sasa hii ni nini tena?
Relax. Ukamwambia the only option here ni kutake dawa na kueat healthy.
Ngoja, si tumalize.
Next time tukienda inaweza kuwa invisible.
Madam. Madam ni
Relax. Mi sijui ni meds za nini mnaongelelea.
ngoja, madam.
Ha?
Nini?
Hizo ni dawa za nini unaongelelea?
Umemwambia the only option ni ku take meds na ku stay healthy na ku eat healthy food.
Dawa za nini mnakunywa?
Sawa, akakwambia nitaenda but kwa relax, kwa
Hapo hakuna mambo. Ni nini madam?
Dawa ni za nini?
Ni nini madam?
dispensary yetu haina float ya dawa. Ukamwambia I can give you my pack, niko na kadhaa nilitoa kwa government official. Kumaanisha uko mgonjwa.
Wewe ni mgonjwa
Mimi uko
Uko mgonjwa
wa
sawa.
wapi?
Madam, sasa hii mambo kwa
Mnaongea story ya protection, hukutumia protection. Akasema ni mgonjwa, ukamwambia ndo hii story ikuwe fiti, akule healthy na ameze dawa zake. Ni dawa za nini?
Dawa za nini?
hai madam, mimi hai.
Nyinyi mnajua status zenu juu mko tu hapa.
yeah. Ni unakunywa dawa za nini?
Ni dawa za nini unakunywa?
Hii ilikuwa tu malaria tu ya kawaida, madam.
Malaria.
Malaria unachukua pack mingi. Kwani malaria unagonjekanga miezi 3?
Si unachukua tu.
Msichana anaongea kuhusu protection.
Eh.
Malaria gani inakuwa na protection?
Malaria inapatiana.
Ume have sex na huyu msichana, mnaongea kuhusu dawa. Ni dawa za nini?
Ni dawa za wapi?
Are you infected?
I don't think so.
You don't think so? Na unakunywanga dawa. Siku hapo tumesoma unakunywanga dawa.
Unakunywanga dawa?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Oh, my dear.
Tuendelee. Unajua conversation ijaishia hapa. Huyu sweetheart mimi sijui umesema sweetheart ni nani?
Sweetheart.
Dawa za nini? Juu malaria, hakuna malaria, unaenda ku have malaria na protection.
Ni dawa za nini unakunywanga? Ni dawa za nini unakunywanga?
Tulia, tulia, tulia babes.
Ni dawa za nini mnaongelelea?
Tulia babes.
Eh? Ni dawa za nini? Za wapi?
Goja tu, goja babes.
Dawa za wapi?
Wacha nikuelezee.
Ah ah, dawa za wapi mnakunywa unakunywa?
Okay babes, wacha
Hapana, dawa ni za
Okay, so
nikuambie.
wapi?
tuambie basi ni dawa za nini?
Wacha tu nikuambie ukweli. Babes, I'm very sorry to tell you this. Eh?
Sorry?
I'm infected.
Na nini?
Wa? Na nini?
Yes, I'm infected.
Na nini? Na nini?
I'm HIV positive.
Ha?
Yes.
Mmekuwa na huyu sweetheart mwaka ngapi?
Miaka ngapi?
More than five.
So wewe umekuwa ukitumia protection na huyu mzae.
But once tu sikutumia.
So umekuwa bro, uko na ukimwi?
Yes. Ah, ni kweli nimekuwa nikikunywa dawa.
Na mmekaa na huyo miaka ngapi?
Ulikuwa umeambia huyu?
Hapana.
Sasa miaka ana ukimwi kuambukizwa, unajua utaambukizwa ukimwi na siku hata moja. Na ni nini unauliza miaka ngapi?
Mlikuwa na sweetheart miaka ngapi? Tukiwa na wewe ulikuwa na yeye?
More than 5 years ago.
More than 5 years.
So umekuwa na infected for 5 years.
Yes.
Wewe mkihave mtoto na yeye huko unajua kama umeangaliwa status zako?
Niliangaliwa na zilikuwa negative. Uzuri hatuamini 6 months ago.
When was the last time you did that?
Mimi for a lady unafaa kuwa ukikaa ukipima.
Sasa madam, wewe na wewe unalalaji na huyu bila unasi bwana yako?
Na
Sikuwa nafikiria naweza kuwa infected. Sababu hajai niambia.
Umelala na four women. Why were you doing that?
So, it was just for the sake of pressure.
Pressure ya nini?
Ile tu ya wanaume tu. Nasikia tu unachukua huyu demu, unachukua yule mwingine tu hivi.
Uwaambukize ukimwi ama?
Hapana.
Na mbona hukuniambia?
Mbona huyu kumwambia?
Mbona hukuniambia?
Sikuwa nafikiria babe sitafika hapa.
Itafika hapo mbona hukuniambia?
Sikuwa nafikiria tu.